Nchi nyingi za Afrika hutumia mpaka huu wa Tunduma na Zambia kibiashara. Ni siku chache tu zimepita tangu Rais wa Zambia Edgar Lungu atangaze kufungwa kwa mpaka huu upande wa Zambia ili kukabiliana na ugonjwa wa korona. Lakini je, hali ya wananchi wanaotegemea mpaka huu kuendesha maisha yao ikoje?
Tumeathirika sana tu, tumeathirika sana kwa sababu tunategemeana. Wazambia wanakuja kwetu kujumua na sisi tunaenda kwao kuchukua kujumua. Wanatafuta njia za uchochoroni, wanakuja na wenyewe sokoni kule kununua vitu. Tunauliza mmepita wapi? Wanasema we hivyo. Tangu wakae waangalie wanatusaidiaje, wakae wajadili. Sasa kwa sababu aliyeamua ni Mzambia, hatutaki sisi Waswahili kwao.
Lakini tunaona namna anavyohaha, wengine wanatafuta njia za kutoroka kwa namna fulani wafike huku kwetu Tanzania kutafuta kipato, lakini haiwezekani. Maaskari wao wameziba njia.
Ikiwa bado katika maeneo haya ya mpaka wa Tunduma, naelezwa kuwa wapo wafanyabiashara wa Tanzania ambao walifungua biashara zao upande wa Zambia na sukumwa kujua sababu iliyowapelekea wao kufungua biashara zao nchi jirani.
Sababu zilizotupelekea kuwekeza upande wa Zambia, moja, upande wa Tanzania kulikuwa hakuna soko la mtumba. Bahati nzuri hivi karibuni tumepata soko la mtumba kule juu, ndio kilichotupelekea sana kuwekeza upande wa Zambia.
Ni kwa sababu tu ni maeneo ya kufanyia biashara, kwamba tukakosa nafasi, tukapata nafasi sehemu ya Zambia, tukaona ni salama, tukaanza kufanya biashara.
Kwa upande mwingine, wafanyabiashara hao wamepongeza hatua ya Mheshimiwa Rais kuruhusu wafanyabiashara kufanya shughuli za kiuchumi huku wakiendelea kuchukua tahadhari.
Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ametuambia tuendelee kupiga kazi, na kweli na sisi tunasema hapa ni kazi tu.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Songwe ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ikawasili.
Hao wafanyabiashara wa Tanzania waliokwenda Zambia kufanya biashara walifuata taratibu za Zambia za kufanya biashara. Kwa hiyo naamini sheria na taratibu za Zambia zitatumika katika kulinda mizigo yao na biashara zao zilizoko kule. Sisi upande wetu tuko salama, tuendelee kufanya kazi, ila tuzingatie tu maagizo ya wataalamu wa afya ya kujikinga na huu ugonjwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.